Mi ni adui.
Wa Diamond.
Kabisa. Mi ni adui.
Wa Diamond.
Kabisa.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa sawa. PTVTanzania. PTVTanzania.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.
Tuanze chap chap chap. Nimekwambia useti hapa, usema usha seti.
Mashaallah.
Tuanze.
Bwana Mkojani, hongera sana kwa dili ambayo umeipata leo.
Bwana asante, asante, asante nashukuru. Naam.
Kikomwe Motors, Kimomwe Motors.
Yeah, man.
Hii dili ilikuja kujaje mpaka ukaipata?
Ni wao wenyewe walikuwa wanatafuta mtu ambaye anaweza kuwa mwakilishi wao katika baadhi ya matukio yao. Niona mimi niko safi, niko vizuri, basi maisha yakawa yako hivyo. Yeah.
Watu ambao wanakusikiliza sasa hivi kupitia Top Level TZ na PTVTanzania wangependa wafahamu ni kampuni ambayo inajihusisha na nini hasa na kwa nini Mkojani amewakubalia Kimomwe Motors?
Ni kampuni ambayo imefuata sheria za nchi, inajihusisha na vitu halali kabisa, kidini, kimungu ni halali. Ni kampuni ambayo inaagizisha magari na maajenti wa magari kutoka Japani, China, Japani, UK pamoja na Singapore. Sijui umeshanielewa? Kwa hiyo ni kampuni ya kuagizisha magari. Unapohitaji gari kwa sasa hivi Tanzania, tuone sisi Kimomwe tukuagizishie gari kali kabisa ambayo hutaamini. Kama unavyoona hiyo hapo ni Fire ipo imeagizishwa, hiyo ni Coast. Yaani kila aina ya gari.
Ni mkataba wa muda gani na thamani yake ni kiasi gani? Wapenzi wako wangependa wafahamu hili.
Ni mwaka mmoja. Swala la thamani naweza nikakaribisha SACCOS nyumbani. Hiki ni kipindi cha watoto kufungua mashule, kwa hiyo nikajikuta sasa nakuwa katika wakati mgumu zaidi. Amini tu ni mkataba mzuri.
Tumeona leo umekabidhiwa pia BMW mpya, new model.
Yes. Yes.
Hii ni nini hasa na ilikuwa ni ndoto yako kumiliki BMW?
Ni ndoto yangu na ndoto zinabadilika. Kwa hiyo mimi kwenye magari sina ndoto ile kwamba hii ndo lolote ninalolimudu kwa kipindi hiko ndo linakuwa ndoto yangu.
Kabla ya hii Mkojani alikuwa anamiliki gari gani?
Na Alteza ya na tuachie humo tu na Alteza. Sio vizuri kutaja taja haya magari. Yeah.
Okay, tukija kwa Mkojani, mmoja kati ya msanii ambaye kwa sasa hivi anapata deals nyingi sana.
Wait.
Niseme ni msanii wa comedy ambaye amefanikiwa sana. Labda nini siri hasa ya mafanikio haya ambayo tunaona Mkojani hasa hasa kwenye sanaa yake na vitu ambavyo anavipata sasa hivi, endorsement mbalimbali zinakuja?
Ni kujituma, kujituma, kufanya kazi kwa bidii. Yeah.
Na wale ambao unafanya nao, kwa nini hawapati zile ambazo unazipata wewe?
Yeah.
Mkojani ana nini zaidi?
Wanapata na wao katika nafasi yao, kwa sababu hizi dili sichukui mimi, natafutwa. Kwa hiyo na wao wanatafutwa kwa nafasi yao na wanafanya dili zao. Yeah.
Kwa muda mfupi Mkojani anafanya makubwa, tumeona anapendwa mitaani, sehemu mbalimbali, kwenye mabasi ya mikoani, umetawala wewe huko. Hii ni nini hasa?
Ni Mungu mwenyewe ametaka niwe hivyo. Hakuna chochote ambacho kina wazidi wengine, ni Mungu tu. Yes.
Tumeona ulitoa mapiano, moja kati ya story ambayo ilikuwa kubwa sana. Labda tufahamu kwa Mkojani mwenyewe, kilengo hasa ya kuingia kwenye mziki nilikuwa ni nini?
Ni kuwaburudisha watu, kwa sababu mimi ni mburudishaji na ninakuwa napata event nyingi, event nyingine unafika watu wana vibe, wanahitaji kucheza. Nikawa inanilazimu nicheze nyimbo za watu, nikaona kwa ukubwa nilionao natakiwa nicheze cha kwangu. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Lakini nyimbo ambayo ilikuletea changamoto pia baadaye.
Ya, kitu chochote kizuri lazima kiwe na changamoto. Hata hiki tulichokifanya leo kitakuja changamoto nyingi, tayari nimeshajiandaa kisaikolojia.
Changamoto vipi ambazo zitakuja leo?
Ni nyingi tu, unajua mahaters hawaishi katika kila sehemu. Kwa hiyo lazima yataongeleka mengi na mengi na mengi zaidi. Yes.
Kauli ya Brother K baada ya kudai kwamba umemwibia mistari kwenye nyimbo yako ya mapiano.
Mimi nilifurahi tu, nimeona kumbe Brother K naye nyimbo yangu ameisikia.
Lakini wewe ulionaje? Kweli kuna mistari ambayo ulichomoa kule ama ilikuwaje? Mtu fafanulie vizuri zaidi.
Neno lililoimbwa kule kwa Brother K ni chawa. Chawa, hata kuna nyimbo imeimbwa kina Rayvanny, tunafukuza chawa. Sasa hili chawa ni la mtu mmoja. Bado kuna nyimbo zinatoka, ukiandika YouTube chawa zinakuja nyimbo nyingi tu. Hilo neno chawa ni neno la mjini. Yeah, kwa hiyo labda lile neno ndo lilimshtua, lakini maudhui ya nyimbo, melody, ushairi mwingine, vitu vyote viko tofauti na nyimbo yake. Yeah.
Chibaba unamuelewa lakini
Mimi nampenda yule, amefanya pia nyimbo yangu ikue. Kwa hiyo hata hili la leo pia akiona na nafasi ya kuongea anaruhusiwa. Mimi nimemruhusu, yani lolote.
kauli yake ile baada ya kuizungumza wewe
Mimi nilipenda sasa, nikaona huyu alikuwa anazungumzia kina Diamond na mimi kama ananizungumzia nipo kwenye ukubwa wa kuzungumziwa na yeye.
Kwa hiyo kubwa kama kina Diamond.
Hata kama sijafikia huo wa kifedha, lakini wa jina Kitanzania na hadi yeye anazungumza na waandishi wa habari mnajua, basi naelekea kuzuri, naelekea kuzuri.
Unahisi alikuwa sahihi kusema kwa wakati ule?
Alikuwa sahihi yeye, si nyimbo ili iende, yeye alikuwa sahihi na yeye aende pia mjini. Kwa hiyo alikuwa sahihi.
Mwendelezo wa wewe kufanya mziki umekaaje?
Natoa EP.
EP ambayo itakuwa ya style gani?
Yes. Mapiano matupu.
Mapiano matupu.
Yeah man.
Kwa nini mapiano matupu?
Ndio mziki ambao unapendwa sana Tanzania sasa hivi.
Na ndani humo nimesikia kuna collab ambayo utafanya.
Davido atakuwepo.
Mapara Jazz vipi?
Pia watakuwepo.
Tayari. Mkojani, achana na hiyo, twende kwenye hii. Watu wanasema Mkojani anatumia sana unyunyu mradi mambo yake yaende, anatumia sana waganga mambo yake yaende. Wasanii wengine hawasikiki sasa hivi, anasikika Mkojani tu. Tuweke sawa hii.
Sasa unajua Tanzania ilivyo, wakitoka hapo watakuja kusema huyu Freemason. Yaani wanakupa stage ya uchawi, wakitoka hapo wanakupiga kwa Freemason. Yaani ndo wao wameumbwa hivyo baadhi ya Watanzania. Swala la uchawi, sidhani katika nyumba 10 unapokaa hakuna mganga. Au sio bwana? Kwa hiyo kama mganga anaweza kukufanikishia mambo yako, kwa nini usiende wewe ukafanikiwa? Kama ni mganga. Mafanikio ni Mungu. Kuna watu wanaimba na ni waganga tunawajua na hawafanyi vizuri. Kuna wengine wanaigiza na ni waganga na hawafanyi vizuri. Kwa swala hili ni swala la kimungu na muda. Mungu akisema kun fayakun inakuwa.
Unahisi ni kwa nini wanakutumia Mkojani kama ni msanii ambaye unatumia sana waganga?
Sinema zangu zimekuwa zikijikita sana kwenye mambo ya ushirikina, elimu. Tulikuwa tunatoa elimu kwa sababu tulikuwa tunafanya sinema za vijijini, tulikuwa tunatoa elimu kuhusiana na masuala hayo ya kishirikina, tutoke katika tamaduni hizo turudi katika kumwamini Mungu.
Lakini moja kati ya kauli yako ambao uliwahi kusema kwamba unatumia sana waganga, unawamaliza sana.
Ilikuwa ni interview ambayo imeleta shida sana mpaka leo kwa sababu dhumuni ilikuwa ni watu wacheke. Ilikuwa ni kama stand up comedy. Hata ukifuatilia hiyo interview ilipoanza mpaka ilipoisha, ilikuwa tupo katika hali ya comedy sana kuliko kuzungumza vitu vya serious. Sio, umeshanielewa? Ni kitu cha tofauti na watu walivyodhani. Sio kweli. Sio, umenielewa ndugu yangu? Ndio maana nione sina mapete, sina manini, sina manini. Sisi tunaomba dua, tunamshukuru Mwenyezi Mungu anatufungulia riziki. Ukifanya vitu kwa ajili ya uchawi vinawahi kufeli. Sijui umenielewa? Na watu wengi ambao wamefanya hivyo madhara yao ni makubwa, na wengine tunawajua ambao wameyapitia. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi kwa ajili ya Mungu, tunasaidia wenzetu, tunatoa sadaka, tunafunga inapohitajika, tunaamka usiku tunaswali. Labda huo ndio uchawi wangu, tunasoma Qur'an tukufu, vitu kama hivyo. Kwa sisi Waislamu ndo tunavyofanya, ndo tulivyoelekezwa na Allah.
Kuachana na hiyo, unasema sasa hivi kama unamkataa wa mshikaji wako hivi Tin White.
Simkatai. Kwa nini mkatai? Yule mwanangu hata juzi tulikuwa wote. Simkatai, ila sasa hivi yeye ana gang yake na mimi na gang yangu. Yeye ana White Film na mimi na Mkojani gang.
Watu wanasema chokochoko zipo ndani humo. Watu hamtaki kuziongea kwenye media. Wanasema Mkojani mafanikio makubwa kama mwenzie kule, anaona inakuwaje sasa huyu jamaa anakuja mbio kunizidi mimi.
Hakuna chokochoko. Hakuna chokochoko yoyote.
Hamna lolote kweli rafiki yangu.
Watu lazima waseme, unajua mashabiki wao ndo wanaanzisha kitu, wanajijibu wao wenyewe. Kwa sisi tunawaacha tu kwa sababu inapohitajika kushirikiana, Tini ana tatizo lake, mimi naenda, mimi na langu anakuja. Harusi yenyewe noa, yeye ndo mshenga. Sasa hizo chokochoko zinakuwaje?
Tarehe ngapi rafiki yangu naoa?
Tarehe 3 naoa.
Nimeona bwana mchumba mzuri bwana.
Kwa mshenga ni huyo huyo Tini. Sasa mtu una ugomvi naye anakuwaje mshenga wako? Kwa vitu kama hivyo.
Bwana Mkojani, shukrani sana, lakini pia moja kati ya kitu ambacho nikupongeze ni endorsement ambazo unazidi kuzipata, madili ambayo unazidi kuyapata. Labda tutarajie nini mbeleni zaidi
Tumwachie Mungu, ndo anajua, labda leo kupitia hii kuna kampuni nyingine inaweza ikaniona, basi nikapata michongo mingine mizuri zaidi.
kwenye mambo yako ya sanaa? Kitu gani ambacho tukitazamie siku za usoni?
Kazi juu ya kazi, nimeanzisha series mpya inapatikana YouTube huko huko, inaitwa Finya Umoyo, inapatikana kila siku, kila siku tuna upload. Kwa hiyo watu wa support hiyo, wa subscribe channel yangu ya Mkojani TV ili niweze kunufaika na kipaji changu zaidi.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Mi ni adui.
Wa Diamond.
Kabisa. Mi ni adui.
Wa Diamond.
Kabisa.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa sawa. PTVTANZANIA. PTVTANZANIA.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.